Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Basi karibuni katika ushirika wa Africa Repent Kenya. Naamini tuko pamoja na ndugu zetu Africa Repent Tanzania. Kabla hatujaanza katika uinjilisti huu wa Bwana Yesu Kristo, ni vyema tuamini tuombe. E Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kupitia jina la Yesu Kristo Bwana, kupitia Roho Mtakatifu Bwana uliyemweka ndani ya mioyo yetu Bwana, naomba Bwana katika uinjilisti huu Bwana, naomba unene uonekane Bwana kwa kila aliye mahali hapa Bwana, na hata wale watapata neema na rehema Bwana ya kusikiza mitandaoni Bwana, nenda ukashughulikie mioyo yao Bwana, unapozidi kushughulikia mioyo yetu Mtakatifu wa Israeli Bwana. Mungu kaonekane kwa moyo wa Moses, kaonekane kwa moyo wa maiti ya Bwana. Nenda ukaonekane Mtakatifu wa Israeli kwa moyo wa Lydia, nenda ukaonekane kwa moyo wa Faraja Bwana, na wale wengine Bwana wako pale Mbeya, Mtakatifu wa Israeli. Nenda ukaonekane Bwana hata kwa David, nenda ukaonekane Bwana hata kwa yeyote yule Bwana, Mboze pia Bwana, kaonekane kwake. Mungu jitukuze Bwana. Na ukaonekane kwa Karo Bwana, na ukaonekane Bwana katika Afrika nzima Bwana, na hata ulimwengu mzima, Mtakatifu wa Israeli. Walio wako na wajua Bwana hawapotei. Nenda ukakutane nao Bwana, na ukawaongeleshe Bwana katika samoni hii Bwana, kuhusiana na jina la Yesu Kristo Bwana, lenye mamlaka Bwana, lenye nguvu, lenye uwezo Bwana. Mungu nenda ukanene Bwana. Mungu tunaalika Roho yako Mtakatifu akanene, mwanadamu asionekane. Mungu tunaalika uwepo wako na nguvu zako Bwana mahali hapa, ili Bwana upate kuchukua mskani katika ukamilifu Bwana, na ukatunyenyekeze mwenye dhambi yote Bwana ambaye yuko mahali katika ushirika huu Bwana, na watu wale ambao yuko nje Bwana, ambaye jina lake halikutajwa unalijua Bwana, nenda ukakutane nao Bwana. Na kwa jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba na tukiamini, amen. So huu ujumbe ni mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo, mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. Naweza kusoma kitabu cha Wafilipi. Kabla tusome Wafilipi, tusome Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni wa 12. Matendo ya Mitume 4 mstari wake ni wa 12.
Matendo ya Mitume 4 kuanzia mstari wa 12. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Wala hakuna wokovu. Mungu anasema hakuna wokovu katika mwingine yoyote.
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
Kwa maana hakuna jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu
walilopewa wanadamu itupasalo sisi kuokolewa kwalo.
itupasayo sisi kuokolewa kwalo. Weza rejelea tena tafadhali.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Mungu anasema hakuna wokovu kwa mwingine yoyote. Hakuna wokovu kwa mwingine yoyote.
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
Kwa maana hakuna jina jengine chini ya mbingu. Inamaanisha hapa duniani hakuna jina lingine
chini ya mbingu walilopewa wanadamu.
chini ya mbingu. So kuna jina ambalo Mungu amekupatia. Kuna jina ambalo Mungu amepatia wanadamu. Jina hili ambalo Mungu amempatia mwanadamu yafaa nijue. Hili jina ndio litakuokoa. Hii ndio kazi ya huyu ambaye anamiliki hili jina, utakapoiamini ndio itakuokoa. So Mungu anasema wanadamu wamepewa jina. So kama wanadamu hawataokoka ni kwa sababu either wanapenda uovu wao, either hawajapata ufunuo wa hili jina na kuona mamlaka ambayo yako ndani ya hilo jina, Mungu anasema kuna jina nimewapatia ili muokolewe. Kuna jina nimewapatia ili uokolewe katika dhambi ya Adam na hata katika matendo maovu, maasi katika amri ya Mungu. Mungu amesema kuna jina ambalo nitawapa wanadamu, na kila mwanadamu atakayeamini hilo jina kwa kukiri uovu wake na kutubu na kuamini hilo jina, basi atapata wokovu. Mungu anasema ataokolewa. Ataokolewa katika uzinzi, ataokolewa katika chuki, ataokolewa katika faraka, ataokolewa katika ulevi, ataokolewa katika uzushi, ataokolewa katika usherati, ataokolewa katika uovu wote ule ambao amekuwa akifanya, amekuwa kifungwa, ameshikwa mateka katika uovu. Mungu anasema kwa jina hilo atakuwa huru. Ataokolewa katika dhambi ambayo tumerithi kutoka kwa baba anaitwa Adam, kwa dhambi ya halisi. Mungu anasema kuna jina nimekupatia. Dhambi ya asili, samani ya asili, dhambi ambayo tulipokea. Mungu anasema kwa jina hili ambalo liko na nguvu na mamlaka, utaokolewa kwa hiyo. So ni Mungu anipatie ufunuo, ni Mungu akupatie ufunuo. Na ili akupatie ufunuo mpaka posa ya moyo wako. Ni nini ambayo bado umebana kwa moyo? Hautaliona hili jina, hautaona mamlaka yaliyo ndani ya hili jina. So lazima moyo wako uwe wazi, uwe wazi, uwe wazi. Ndio Mungu akupatie ufunuo, akupatie understanding, si ya akili lakini ya kiroho, kuelewa, ufahamu, sio kiakili lakini ya kimoyo. Akupatie macho uone ukuu, uone mamlaka yamewekwa katika hili jina la Yesu Kristo. Uone penye Mungu anasema jina ni hili, jina ni hili la Yesu Kristo. Sarejelea tena tafadhali.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Wala hakuna wokovu, hakuna wokovu.
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
Kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
walilopewa wanadamu
walilopewa wanadamu
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Salvation is found in no one else,
Salvation is found in no one else,
for there is no other name under heaven,
for there is no other name under heaven given to mankind
other name given to mankind by which we must be saved.
by which we must be saved. So tunaokolewa kupitia jina la nani? Mstari wa 10.
Ijulikane kwenu nyote na kwamba
Matendo ya Mitume 4 mstari wa 10. Ni jina gani hili?
ijulikane kwenu nyote
Ijulikane kwenyu nyote
na kwamba watu wote wa Israeli kwamba
ya kwamba watu wote wa Israeli
ni kwa jina la Yesu Kristo
ni kwa jina la Yesu Kristo.
wa Nazareti
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
ambaye nyinyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu.
ambaye nyinyi mlimsulubisha, lakini Mungu akamfufua kutoka kwa wafu.
Kwa jina hilo
Kwa jina hilo la Yesu Kristo wa Nazareti,
mtu huyu anasimama
mtu huyu anasimama mbele yenu akiwa mzima kabisa.
mbele yenu akiwa mzima kabisa.
So ni jina gani alikuwa anatumia? Ni jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo ndio mwanadamu amepewa. Jina la Yesu Kristo ndio umepewa ili uokolewe katika hali zote ambazo za maisha yako, katika maovu yote ya maisha yako, katika dhambi ambayo umepokea. Nimepokea pale tumboni kwa baba, kupitia baba ambaye anaitwa Adam. Mungu amesema kuna jina la Yesu Kristo nimekupatia hilo ili uliamini upate kuokolewa kutoka katika hivyo vifungo. Huyu mtu alikuwa atembei, alitoka kwa tumbo la mamake akiwa atembei. Ukiangalia kuna jina lilitajwa. Niyo atembei, rudi nyuma tafadhali. Tunaweza angalia 4 3, samahani 3. Matendo ya Mitume 3. Na mtu ambaye alikuwa atembei. Naweza anza.
Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa 4.
Yes. Anza mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 3 kuanzia mstari wa kwanza.
Naam.
Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni
Siku moja Petro na Yohana walikuwa wanapanda kwenda hekaluni
kusali yapata saa 9 alasiri.
kusali yapata saa 9 alasiri.
Basi palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa kiwete tangu Kuzaliwa,
Basi palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa kiwete tangu kuzaliwa.
alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu.
Alikuwa hawezi kutembea, kwa hivyo alikuwa anabebwa, anawekwa katika lango la hekalu, anatolewa tena jioni, anachukuliwa, anawekwa, anabebwa, hawezi kutembea. Lakini kumbuka kuna jina ambayo Mungu amepatia wanadamu ili waweze kuokolewa. Hawezi kutembea, atatembea vipi? Endelea.
Alichukuliwa na kuwekwa kwenye lango la hekalu liitwalo Zuri,
Alichukuliwa na kuweka katika lango la hekalu liitwalo Zuri.
kila siku ili aombe msaada kwa watu wanaoingia hekaluni.
Kila siku aliwekwa, kila siku ili aombe msaada wa fedha.
Huyu mtu alipowaona Petro na Yohana
Huyu mtu alipowaona Petro na Yohana
wakikaribia kuingia hekaluni,
wakikaribia kuingia hekaluni,
akawaomba wampe sadaka.
akawaomba. Huyu mtu akawaomba wampe sadaka kama desturi yake. Kazi yake ni kuomba. Lakini hajui kwamba kuna jina ambalo Mungu amempatia huyu kiwete, huyu kiwete toka tumboni. Kuna jina Mungu amempatia ili aokolewe katika hiyo hali yake. Sio mtu amekuwa akikaa hajui kwamba kuna jina ambalo yeye alipewa. So inataka imani kwa hilo jina atembee. So miaka yake yote amekuwa akiomba hapo. Kwa nini amekuwa akiomba hapo? Ni kwa sababu hajawahi kutambua haki ambayo Mungu amempatia juu yake. So unaweza kuwa mtumwa wa dhambi, mtumwa wa maovu, kwa sababu kuna kitu ambacho hujajua. Kuna jina ambalo haujajua kwamba hilo jina umepewa ili ufunguliwe katika hicho kifungo. Then utakuwa mtumwa miaka yote kama hujajua hiyo kweli. Nitakuwa mtumwa miaka yote. Ndio huyu mtu anabebwa, anawekwa, anachukuliwa, mazoea yake mpaka amezoea, amezoea, amezoea. Siko maovu mengine ambayo yamekuwa kifungo kwako, kama matusi, kama uzinzi, usherati, ulevi, pombe, sigara. Hayo yote yamekuwa tu mazoea kiasi ya kwamba katika maisha yako imekuwa kama life cycle, imekuwa pattern. Unasema acha nikatoe loki. Unaona hawezi kutoka kwa sababu ni kifungo. Chuki, dhambi ambayo tumerithi kutoka kwa baba ambaye anaitwa Adamu. Hiyo yote unaweza ona mimi nimeumbwa hivi, wazazi wangu walikuwa hivyo, basi hii ni tabia yangu. Hicho ni kifungo. Kuna jina umepewa, jina la Yesu Kristo, ili utolewe katika hicho kifungo. Huyu alikuwa juu ya haki yake, alikuwa juu ya haki yake, lakini alikuwa amepewa haki ya jina la Yesu Kristo. Nisarejelea mstari wa 4.
Wakamkazia macho. Kisha Petro akamwambia, tutazame sisi.
Petro akamwambia, tutazame sisi.
Hivyo yule mtu akawatazama
Hivyo yule mtu akawatazama, yule mlemavu akawatazama.
akitazamia kupata kitu kutoka kwao.
Ndani ya moyo wake anatarajia kupata pesa, anatarajia pesa, kitu kidogo kabisa. Yuko short sighted, yani anaona padogo sana. Hii inaweza kukufanya mimi na wewe tuwe tumepewa vitu vikubwa na Mungu zaidi, lakini tunaja kwa Mungu tukiomba vitu vidogo kabisa. Ni kwa sababu jina umepewa ni kubwa zaidi ya hiyo fedha ambayo anaitarajia. Unaweza kuwa umebanwa katika maisha maovu, dhambi, unaona mpaka mie Mungu akinisaidia tu nikiacha hii tabia moja hii. Mungu anataka kuachisha tabia zote na Kristo aingie ndani akuokoe.
Amen.
Uishi maisha ambayo Yesu aliishi.
Amen.
Si niache hii tabia kidogo. Yesu anataka kufanya kazi full full katika ukamilifu. Si Mungu nisaidie niache hii wanawake, lakini hii chuki, hii nyingine ni Mungu anataka kufanya yote kabisa, kutoa dhambi ambayo tulirithi kutoka kwa baba anaitwa Adam na kutoa makosa ambayo mimi na wewe tumefanya kwa kuvunja amri zake.
Amen.
Asiandike kwa moyo wako na moyo wangu, zimeandikwa na jekapo kwa kiatu, ziandikwe, alafu achukue roho wake aje aishi hapo ndani yako na kutembeze katika nyayo za Yesu Kristo. Hiyo ndio Mungu anataka kufanya. Nafaa moyo wako ufunguke kabisa, uone ni jina gani Mungu amekupatia, lina nguvu na lina mamlaka ya kufanya hiyo kazi yote ambayo Mungu amehubiri.
Amen.
Endelee tafadhali.
Ndipo Petro akamwambia,
Ndipo Petro akamwambia,
Sina fedha wala dhahabu,
Petro alimwambia dhahabu sina na fedha pia sina,
lakini nilicho nacho ndicho nikupacho.
lakini kile ambacho Petro yuko nacho, kile ambacho Petro yuko nacho,
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tembea.
tembea. Amen.
Petro alimwambia sina fedha, sina dhahabu, lakini niko na jina la Yesu Kristo. Na hilo jina la Yesu Kristo ndio huyu mtu amepewa. So Petro anampa jina la Yesu Kristo, halafu jina la Yesu Kristo ni jina ambalo lampatia wokovu huyu. Anaamka, miguu yake inatiwa nguvu, inafanana na mwenye dhambi ambaye anakuja, anakutana na Petro.
Amen.
Petro ni kanisa, Petro ni ushirika. Yesu anasema kwa Petro atalijenga kanisa lake. Kanisa ni Petro, kanisa ni ushirika, kanisa ni hapa mahali huko. Hapa mahali huko ndio Mungu anasema utapewa jina la Yesu Kristo na utapata nguvu ya kutoka kwa dhambi na kushinda uovu.
Amen.
Utapata nguvu. Petro ni kanisa. Petro alikuwa na jina. Petro hakusimama na jina lingine. Petro anajua huyu atatembea, huyu miguu yake itatiwa nguvu. Lakini kwa nini? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Akaamka akatembea, miguu yake ikatiwa nguvu.
Amen.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa endelea tafadhali.
Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume
Petro akamshika yule mtu kwa mkono wa kuume akamuinua.
akamuinua. Mara nyayo zake na vifunda vya miguu yake
Mara inamaanisha hapo hapo, hapo hapo, nyayo zake
na vifundo vya miguu yake
na vifundo vya miguu yake
vikapata nguvu.
vikapata nguvu. Nguvu imetoka wapi?
Kwa jina.
Kwa jina la Yesu Kristo. Petro amechukua hiyo jina, anaamini ndani ya moyo wake kwamba hii jina ndio itamuamsha huyu kiwete. Alafu anampatia hilo jina, huyo kiwete analipokea. Vifundo vya miguu yake na nyayo zake zinatiwa nguvu, anaamka. Hii ni sura ya wokovu.
Amen.
Hii ni sura ya wokovu. Mahali umeanguka kwa dhambi, hauna nguvu, hauna uwezo, unarejelea hizo dhambi ya kurithi kwapo, matendo machafu unaendelea, yamekuwa maisha yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako. Ghafla wapata ufunuo kwamba Mungu anataka ugeuke kutoka kwa hizo dhambi. Mungu anataka uzikiri, Mungu anataka ugeuke, uachane nazo. Naona kuna vitu vinafanyika, unaanza kuacha, unaanza kuacha ghafla katika neno. Wapata kufahamu kwamba jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo ndio lina wokovu wako. Naamini kwamba kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti dhambi zinaoshwa, dhambi zinasafishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Endelea.
Akaruka juu na kusimama.
Akaruka juu na kusimama. Huyu ni mtu ambaye alikuwa hawezi kutembea, lakini akaruka juu akasimama. Miguu yake imetiwa nguvu sasa, nyayo zake zimetiwa nguvu sasa, anaweza kuruka. Kwa nini? Jina la Yesu Kristo lina nguvu na lina mamlaka, lina uwezo, lina uwezo.
Akaanza kutembea.
Akaanza kutembea,
Kisha akaingia hekaluni pamoja na Petro na Yohana,
kisha akaingia hekaluni,
huku akitembea na kurukaruka na kumsifu Mungu.
huku akitembea akirukaruka na kumsifu Mungu. Jina la Yesu Kristo lina mamlaka, lina uwezo na lina nguvu. Ndio lilimpatia nguvu likamwamsha. Jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. So natumai Mungu amenena na anazidi kunena. Tuangalie kitabu cha Juda 1:9. Juda 1:9.
Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa Anashindana na Ibilisi
Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa akishindana na Ibilisi
juu ya mwili wa Musa,
juu ya mwili wa Musa,
hakuthubutu kumlaumu,
hakuthubutu kumlaumu, bali Mikaeli alimwambia Ibilisi, Bwana na akukemee.
bali alimwambia, Bwana na akukemee.
Mikaeli alisimama akamwambia Ibilisi. Ibilisi ameshikilia mwili wa Musa, sawa sawa, ameshikilia mwili wa Musa, wanavutana. Ibilisi anataka mwili wa Musa, anautaka. Musa alikosa. Yes, Musa alikosa. Anatumia hilo neno kusimama kudai mwili wa nani? Wa Musa. Mikaeli anamwambia nini?
Bwana na akukemee.
Bwana, Bwana. Biblia ya Kimombo imeandikwa Lord. Capital ya kwanza, zingine zote ni ndogo. Herufi ya kwanza ni L ambayo ni capital, lakini hizo zingine ni ndogo. Ikisema Lord inamaanisha Yesu. Ukiona zote zimeandikwa kwa capital, yani herufi kubwa zote, inamaanisha Mungu. So ukiona Lord inamaanisha Yesu akukemea Ibilisi. So Ibilisi anazuia mwili wa Musa. Mikaeli ni malaika wa vita, amekutana na Ibilisi. Mikaeli wajua hakuna neno lolote atalisema kinyume na Ibilisi. Anajua maneno yake hayana nguvu, anajua silaha zake hazina nguvu, lakini Mikaeli anaweka imani yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maanake anajua hili jina la Yesu Kristo ndio lina nguvu ya kumshinda shetani bila kung'ang'ana, bila kung'ang'ana.
Amen.
Mikaeli anajua, Mikaeli ako na nguvu. Malaika mmoja katika Biblia aliua wanajeshi wengi sana, 185,000 an angel mmoja, 185,000. Hatuna muda wa kuangalia. Malaika mmoja.
Moja.
So Mikaeli huyu ni malaika tu. Mikaeli yuko juu zaidi ya huyu malaika. Sawa sawa. Ina maana Mikaeli kwa uwezo wa Mungu anaweza kuangamiza ulimwengu mzima. Mikaeli anaweza kuangamiza ulimwengu mzima kwa uwezo wa Mungu, Mikaeli. Lakini anapokutana na shetani hatumii silaha zake, hatumii maneno yake. Mikaeli imani yake iko kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Licha ya kuwa iko na mamlaka, iko na nguvu, anaweza haribu ulimwengu mzima kabisa kwa usiku mmoja, anaweza haribu kwa uwezo wa Mungu. Lakini Mikaeli hatumii hiyo, hatumii hiyo. Anajua hizi zote hazina nguvu zaidi ya jina la Yesu Kristo. Anajua jina la Yesu Kristo lina nguvu zaidi ya hizi silaha ambazo ziko nazo.
Amen.
Ndio akikutana na shetani kwa ajili ya mwili wa Musa, anajua nikitumia hii silaha tutashindana, nikitumia hii silaha tutashindana. Anajua Gabrieli ni malaika ambaye alizuiwa na shetani. Gabrieli katika kitabu cha Danieli alizuiwa na shetani. Danieli alikuwa ameomba, maombi yamefika mbinguni, Mungu ameajibu, ametuma Gabrieli. Hapa katikati Gabrieli amezuiwa kwa siku 21. Yaani kuku anataga yai alafu mpaka analiangua. Maombi yamezuiwa ya Danieli. Nani amezuia? Mkuu wa anga ambaye ni Ibilisi. Mpaka alipokuja Mikaeli kumsaidia Gabrieli. Waona? So Mikaeli anajua huyu mtu tutasumbuana naye na sina muda wa kusumbuana naye, ndiyo nitamshinda, lakini anaona kuna jina hapa la Yesu Kristo lina nguvu zaidi ya silaha zozote zile.
Amen.
Anatumia hiyo jina, anatumia hiyo jina.
So Mungu anakuita katika mwaliko wa kuamini nguvu ambazo ziko ndani ya jina la Yesu Kristo uweze kushinda dhambi, mauti, kuzimu, jehanamu, ziwa la moto, maovu uweze kuyashinda kwa sababu kuna jina tumepewa. Si kwa nguvu zako huwezi mshinda shetani. Hawezi. Hawezi kushinda dhambi, hawezi. Hata ujaribu vipi hawezi. Manake dhambi na shetani ni kitu kimoja, ziko connected. Ni mtu na silaha yake. Shetani ndo aliasi. Anayetenda dhambi ni wa Ibilisi, yeye ndio baba wa dhambi. Dhambi ni silaha yake. So Mikaeli hakwenda mbele ya shetani na silaha zile amepewa na Mungu. Alienda na jina la Yesu Kristo na akamshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Akamshinda shetani. Mungu anataka uone hili jina, ndani yake kuna mamlaka ambayo shetani akisikia likitajwa kwa mtu ambaye analiamini kwamba liko na mamlaka na liko na uwezo ya kumfukuza shetani na Ibilisi na malaika zake, Ibilisi anakimbia. Hapo ndio uweke imani yako. Hilo ndio jina umepewa uokolewe. Hilo ndio jina umepewa ili dhambi iondolewe ya Adam na hata maovu yako yasamehewe, zioshwe kwa jina hilo, utakaswe kwa jina hilo, uhesabiwe haki kwa jina hilo la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Rejelea tena mstari wa 9 tafadhali.
Kitabu ni cha Yuda 1 mstari wake wa 9. Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi,
Lakini hata malaika mkuu Mikaeli alipokuwa anashindana na Ibilisi juu ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumlaumu Ibilisi, bali alimwambia Ibilisi, Bwana Yesu wa Nazareti, Yesu Kristo wa Nazareti akukemee.
juu ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumlaumu, bali alimwambia, Bwana na akukemee.
Anamchukua Yesu, waelewa? Anachukua Yesu, anamuunganisha na nani? Ibilisi. Anamwambia Yesu akukemee. So Yesu anasikia na anamkemea Ibilisi.
Amen.
Hajiconnect yeye, hajiconnect Mikaeli na Ibilisi. Hataki hizo vita. Anasema Yesu afanye nini? Akukemee. Yeye anajitoa, anaweka imani yake kwa Bwana wake ambaye ni Yesu Kristo. Alafu anasema Kristo mkemee Ibilisi. Yesu anamkemea Ibilisi.
Amen.
Yesu anamkemea Ibilisi. Yesu akimkemea Ibilisi, Ibilisi lazima atakimbia, atauacha mwili wa Musa. Na hivi ndio utapata uhuru kutoka kwa dhambi zako.
Amen.
Hiki kifungo ambacho shetani amekuzuia, miadarati, wizi, chuki, hasira, faraka, dhambi ya Adam. Hiki kifungo cha wanawake, wanaume, hauwezi. Sema Yesu mkemee. Mkemee hii dhambi, haya maovu yakemee Yesu Kristo. Connect moyo wako na jina la Yesu Kristo. Connect moyo wako na damu ya Yesu Kristo. Itaondolewa na utaokolewa.
Amen.
Hivyo ndio Mikaeli anafanya. Anajiondoa alafu anamweka bwana wake. So shetani akiwa na mwili wa Musa wakianza kung'ang'aniana, anajiondoa Mikaeli. Anasema Yesu akukemee. Yesu direct anamkemea shetani.
Amen.
Hivyo ndio afaa ushughulikie uovu wako. Hauna nguvu, hauna uwezo. Mungu anakuhubiria kazi ambayo amekufanyia kupitia Yesu Kristo, iamini. Hiyo ndio imefukuza dhambi. Hiyo ndio itafukuza mwenye dhambi ambaye ni Ibilisi shetani. So ukiangalia Yesu akukemee kweli, Yesu alimkemea shetani kwa sababu Yesu ni mkuu zaidi ya Mikaeli. Mathayo 4 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Mathayo 4 mstari wake wa 10. Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia, Yesu anamwambia nani? Ibilisi.
ondoka mbele yangu Shetani,
Yesu anamwambia Ibilisi, ondoka. Yesu anamwambia Ibilisi, ondoka mbele yangu shetani.
kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako,
Kwa maana imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako na umtumikie yeye peke yake.
umtumikie yeye peke yake.
Una venye Yesu anamkemea shetani? Mikaeli anajua venye Yesu anamkemea shetani. Anamwambia tu shetani, ondoka. Na shetani anaondoka.
Rejelea tena tafadhali. Hiyo ndio njia ambayo Yesu akikutana na shetani alikuwa anamwambia tu ondoka, na shetani anaondoka. Shetani akiondoka dhambi inaondoka. Shetani akiondoka uzinzi unaondoka. Shetani akiondoka dhambi ya Adamu inaondoka. Shetani akikemewa na Yesu Kristo, kila kitu kinaondoka, unakuwa huru.
Amen.
Musa anakuwa huru, anakuwa kwa mikono ya Mikaeli. Kwa nini? Yesu anajua venye anamkemea shetani. Mikaeli anajua yeye akimkemea wanaweza shindana, lakini anajua Yesu akimkemea Ibilisi ataondoka na atapata mwili wa Musa. Hivyo ndo Mungu ana rescue soul yako, ana rescue soul yangu, anaokoa nafsi yako. Na Mungu anataka uwe mwerevu, uwe mwerevu, dhambi uiwezi, maovu yawezi. Mungu anataka uwe mwerevu, yakiri na uwe hautaki connection yoyote katika moyo wako. Kutubu ni kugeuka na kuacha. Na sasa uwe mwerevu kupitia maandiko kwamba huyu shetani simuwezi, lakini kuna jina nimepewa, kuna damu nimepewa. Ile siri ambayo Mikaeli alitumia, licha kuwa Mikaeli yuko juu zaidi yako na yangu, nataka nitumie mkondo huo huo. Kazi ya Yesu Kristo ndio inaondoa shetani.
Amen.
Amen. Uiamini kwa moyo, uikubali kwa moyo na usonge mbele nayo. Maanake usipoamini hiyo hautawahi kuokoka. Hautawahi kuokoka. Hakuna siku utawahi kuokoka usipoamini jina na damu la Yesu Kristo. Maanake hiyo ndio silaha tu tumepewa. Mikaeli ametumia kumfukuza shetani na kufukuza dhambi. Shetani akifukuzwa dhambi imefukuzwa. Na utafukuzaje dhambi? Si kwa kuregelea regelea maombi, si kwa kuwekwa mkono, si kwa kung'ang'ana kujaribu kuifukuza, haiwezekani. Unaifukuza dhambi kwa kusalimisha moyo wako kwa jina la Yesu Kristo, kwa kusalimisha moyo wako kwa kazi ya Yesu Kristo ambayo amekufanyia kwa damu yake mwenyewe. Hapo ndo dhambi inaisha, shetani anafukuzwa na unakuwa huru na unakuwa na ujasiri kwamba damu ya Yesu Kristo imeniosha, jina la Yesu Kristo limeniokoa, na naamini, naamini, na hauna shaka. Mamlaka ndani ya jina la Yesu Kristo. So Mikaeli anajua venye Yesu anamkemea shetani. Na pia tukiangalia mbinguni, si mara ya kwanza Mikaeli kukutana na shetani. Walikutana wakati wa Danieli, wanakutana hapa katika Jude, kitabu cha Jude, wanakutana na shetani waking'ang'ania mwili wa Musa. Walianza kukutana huko mbinguni. So Mikaeli anajua akikutana na shetani hatumii nguvu yake. Mikaeli anajua. Acha tuangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 12, unaweza soma mstari wa 7, unaweza kuanza 7.
Kitabu ni cha Ufunuo 12 mstari wake wa 7. Basi palikuwa na vita mbinguni,
Basi palikuwa na vita mbinguni,
Mikaeli na malaika zake wakapigana na hilo joka.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na lile joka,
Nalo joka pamoja na malaika zake likapigana nao.
nalo joka pamoja na malaika zake wakapigana nao.
Lakini joka na malaika zake wakashindwa,
Lakini joka na malaika zake, malaika ni mapepo, malaika walioasi, walioanguka, fallen angels ni mapepo. Ibilisi na malaika zake wakashindwa,
na hapakuwa tena na nafasi yao huko mbinguni.
walishindwa, halafu nafasi yao haikuwa mbinguni, yani hawakupata nafasi mbinguni.
Lile joka kuu likatupwa chini,
Lile joka kuu likatupwa chini, ambayo ni duniani.
yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani,
Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi ama Shetani,
aupotoshaye ulimwengu wote,
aupoteshaye ulimwengu wote,
akatupwa chini duniani,
akatupwa chini duniani.
yeye pamoja na malaika zake.
Yeye Ibilisi pamoja na malaika zake. Ni silaha gani ilitumiwa? Tuendelee.
Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kuu ikisema,
sasa wokovu na uwezo wa ufalme wa Mungu wetu umekuja,
sasa wokovu, mbingu imeokoka, mbingu imepata wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu ni shetani yuko na dhambi na malaika wengi wengi, trilioni hawahesabiki, wengi wako na dhambi mioyoni mwao. So mbingu imekuwa chafu, mbingu imekuwa chafu kwa sababu Chachu kidogo uchachua donge zima. So mbinguni kuko na malaika trilioni, bilioni tuseme, ni wachafu. Shetani yuko pale ni mchafu. Mbingu itakuwa safi? Mbingu inakuwa chafu kwa sababu chachu kidogo uchachua donge zima. Hii chachu iko mbinguni si kidogo. Malaika hatari, shetani akiwapo. Ukianza mstari wa 3 utaona hiyo, lakini hatutasoma hiyo. So mbingu iko chafu kwa sababu ya malaika ambao wameasi, wamemsahau baba yao, wamemkataa baba yao. Shetani pia amemkataa baba yake ambaye ni Mungu. Malaika wengi sana. So mbingu ni chafu, mbingu inahitaji kuokolewa. Ndio maana kawa na vita sasa. Shetani ako na kiburi, anataka kuweka kiti chake juu ya Mungu, aitwe Mungu. Amevunja amri ya Mungu ya kwanza, ya pili, usiwe na Mungu mwingine, usifanye sanamu ya kuchongwa. Yeye amejifanya sanamu, yeye anataka abudiwe. So mbingu itabaki safi? No, mbingu ni chafu kwa sababu ya Ibilisi. So mbingu inahitaji nini? Inahitaji
Jina la Yesu.
jina la Yesu Kristo. Mbingu inahitaji nini? Pia damu ya Yesu Kristo. Mbingu iokoke inahitaji hivyo vitu viwili.
Amen.
Mbingu, how much more wewe? Hili lile lile jina, damu ile ile, na zaidi ufufuo, mauti na ufufuo. Wapendwa, rejelea tena mstari wa 10.
Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Ufunuo 12 mstari wa 10. Kisha nikasikia
sauti kuu mbinguni ikisema,
sauti kuu mbinguni ikisema,
sasa wokovu na uweza wa ufalme wa Mungu wetu umekuja,
wokovu na uweza wa wokovu. Wokovu ni kuondolewa dhambi.
na uweza.
Na samani hapo wokovu.
Sasa wokovu.
Sasa wokovu, sawa. Ibilisi yuko na dhambi na yuko mbinguni, chachu kidogo chachua donge zima. Wokovu ni nini? Ni ondoleo la dhambi. Waelewa? Wokovu ni dhambi inafaa fanya nini? Iondolewe. Na mbinguni Ibilisi yuko na dhambi, malaika wengi wako na dhambi. So mbingu inahitaji ondoleo la dhambi. Inahitaji Ibilisi afanye nini? Aondolewe na malaika zake ili mbingu hiyo imepata ondoleo la dhambi. Hiyo ndio mbingu inahitaji. Mfano mzuri tuko hapa. Tumekuwa mazoea. Tuje tupate uchafu uko hapa. Uchafu pengine kama kinyesi kiko hapa. Hapa mahali patakuwa pasafi? So, hapa mahali panahitaji wokovu. Nini kiondolewe? Uchafu uondolewe, sawa. Huu uchafu ukiondolewa, hapa mahali pamekuwa pasafi. Yes, hiyo ndio Roho Mungu anamaanisha. So nikiona mbingu, neno linasema mbingu imeokoka. Imeokokaje? Kuna kitu kichafu kiko mbinguni ambayo ni dhambi na lazima iondolewe. Ndio maana inasema wokovu, alafu inasema kwa kuondolewa kwa Ibilisi. Ametupwa, ndio mbingu imeokoka. Rejelea 9, usichanganyikiwe hapo. Jina linarudi kwako, linarudi kwangu tena. Ufunuo 12 rudi 9.
Lile joka kuu likatupwa chini,
Lile joka kuu likatupwa chini.
yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani,
Yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi au Shetani,
aupotoshaye ulimwengu wote,
aupoteshaye ulimwengu wote,
akatupwa chini duniani.
Shetani akatupwa chini duniani. Huo ndio wokovu. Umeelewa? Shetani kuondolewa mbinguni. Mstari wa 10 inasema wokovu umekuja. Kwa shetani amefanya nini? Ameondolewa. Wokovu ni dhambi kuondolewa katika moyo wako. Dhambi kuondolewa katika moyo wangu. Hiyo ndio wokovu. So mbingu ili experience hiyo kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Mstari wa 10.
Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
sasa wokovu na uweza
sasa wokovu na uweza.
na ufalme wa Mungu wetu,
Wokovu si wokovu tu, na uweza, uweza
na ufalme wa Mungu wetu
na ufalme wa Mungu wetu umekuja,
umekuja, na mamlaka ya Kristo wake,
na mamlaka ya Kristo wake. Endelea.
kwa kuwa ametupwa chini,
Ndio wokovu. Kwa kuwa ametupwa chini. Kwa kuwa ametupwa chini,
Mshtaki wa ndugu zetu,
Ambaye ni Ibilisi, mshtaki wa ndugu zetu,
anayewashtaki mbele za Mungu usiku na mchana.
anayewashtaki ndugu zetu usiku na mchana. So waona neno wokovu inaendana na kutupwa kwa Ibilisi, kushindwa kwa Ibilisi. Kwa nini? Kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo na jina lake. Mbingu iliokolewa, mbingu iliokoka. Shetani alifukuzwa, shetani alishindwa. Shetani ndio baba mwenye dhambi, atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa maana Ibilisi alitenda dhambi tangu mwanzo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Ni wa Ibilisi. Ibilisi yuko mbinguni, dhambi iko mbinguni. Akashindwa kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Mbingu ikaokolewa kwa sababu Ibilisi ametupwa, dhambi imetupwa. Jina la Yesu Kristo na damu yake. Mstari wa 11, Mikaeli.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo,
Mikaeli, kumbuka, ndo alikuwa anapigana na shetani. Mstari wa 7 tumesoma Mikaeli na malaika zake. So Mikaeli na malaika zake wakamshinda Ibilisi, wakaishinda dhambi kwa
damu ya mwana kondoo,
damu ya mwana kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno, kwa makini, kwa neno la ushuhuda wao. Mikaeli akipigana na Ibilisi, alipokutana na Ibilisi akiwa na mwili wa Musa, alitumia jina la nani? Yesu Kristo. So neno la ushuhuda si neno lao, si venye mtu anaweza elezea ushuhuda wake. Niliishi nikakutana na huyu, nikambariki, nikamsaidia, alafu neno la ushuhuda ni neno lao la imani kwa Yesu Kristo. Venye wanamwamini Yesu, venye wanaamini damu ya Yesu Kristo, hiyo ndio neno liko ndani ya moyo wao la ushuhuda ya kwamba Ibilisi, kwa hii damu ambayo tumeiamini tutakushinda. Hiyo ndio neno la ushuhuda, Maiki.
Amen.
Neno la ushuhuda ni kwamba kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, nina imani Ibilisi nitamshinda. Hilo ndio neno la ushuhuda. So Mikaeli akikutana na Ibilisi mbinguni wakipigana na malaika zake, maandiko anasema ndani ya mioyo yao kulikuwa na neno la ushuhuda. Neno la ushuhuda ni wale malaika walikuwa na Mikaeli, walikuwa na imani. Mikaeli alikuwa na imani kwamba kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, Ibilisi tunakuendea na tutakushinda. Hilo ndio neno la ushuhuda.
Amen.
Na wakashinda. Na hilo ndio Mungu anataka uwe nalo, neno la ushuhuda kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inakupatia wokovu. Neno la ushuhuda kwa jina la Yesu Kristo, hiyo ndio inakupatia wokovu.
Amen.
Uone kwamba ni jina umepewa uokolewe, na hakuna jina lingine ambalo utaokolewa nalo isipokuwa hilo jina tu la Yesu Kristo. Hiyo hili ndio jina ambalo nafaa niokoke kupitia hilo jina, na nikisikia kazi ambayo Mungu ananisomea niamini nimeokolewa kwa jina hilo na damu hiyo. Hiyo ndio neno la ushuhuda na ndio wokovu. Hiyo ndio limeweka chini shetani. Mikaeli anatumia hilo jina. Walimshinda Ibilisi shetani kwa damu. Rejelea tena 11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo
Nao wakamshinda Ibilisi kwa damu ya mwanakondoo
na kwa neno la ushuhuda wao,
na kwa neno la ushuhuda wao,
wala wao hawakuyapenda maisha yao hata kufa.
wala hao hawakuyapenda maisha yao hata kufa. So naona Ibilisi akishindwa, naona Ibilisi akishindwa mbinguni, ameshindwa na damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda. Tuko kwa jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo haijatenganishwa na damu yake. Ni huyo huyo mmoja na damu iko hapo hapo ndani ya jina hilo hilo. So hii damu ndio inaenda kuosha dhambi zako, inaenda kuosha dhambi zangu, inaenda kuosha dhambi zetu, ili tuweze kumshinda Ibilisi na kazi zake ambazo kazi zake ni mojawapo hiyo dhambi.
Amen.
Hiyo dhambi ambayo inakusumbua Moses, hiyo dhambi ambayo umeirithi, hiyo ndio kazi ya Ibilisi. Na Mikaeli alimshindaje? Alimshinda kwa neno la ushuhuda, jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Mungu anataka macho yako yafunguke na yangu yafunguke. So hili ni jina ambalo umepewa, nimepewa ili likuokoe.
Amen.
Umezaliwa kwa dhambi, Zaburi ya 51 mstari wa 5. Acha tuangalie ni vipi shetani aliingia ndani ya moyo wako ili umshinde kwa uwezo wa Mungu na maandiko na imani katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zaburi ya 51:5.
Kitabu ni cha Zaburi ya 51 mstari wake wa 5. Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
Hakika mimi nilizaliwa mwenye dhambi,
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba kwa mama yangu.
mwenye dhambi tangu nilipotungwa mimba na mama yangu. So Mungu anasema wewe ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Adam alidanganywa, Adam alipodanganywa na shetani, dhambi ikaingia kwa moyo wako, ukawa mwenye dhambi tangu tumboni, ukawa muovu tangu tumboni, ukawa muasi tangu tumboni, ukawa mvunjaji wa amri ya Mungu tangu tumboni. Mungu anasema usidanganye. Tayari tukiwa kwa tumbo tumedanganya. Zaburi ya 51 mstari wa Zaburi ya 58 mstari wa 3. Mungu anasema maitha wewe ni muongo tangu tumboni, na amri ya Mungu ni usidanganye. Umedanganya, umeivunja Moses tangu tumboni. So shetani amekukamata, amelikamata tangu tumboni. Shetani amechukua mwili wako akaufanya wake tangu tumboni. Vile Musa alikuwa amezuiwa, Musa amezuiwa na shetani. Ile mbinu ambayo Mikaeli alitumia, Mungu anataka utumie jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo uende huru dhidi ya shetani.
Amen.
Ni wapi shetani amekufunga? Hapo ndio shetani amekufunga. Unaweza kusoma tafadhali.
Zaburi ya 58 mstari wake wa 3.
Zaburi ya 58:3.
Waovu na wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
Waovu ni wapotovu tangu kuzaliwa kwao,
toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na husema uongo.
toka tumboni mwa mama zao ni wakaidi na usema uongo. Amri ya 9 inasema usishuhudie jirani yako uongo. Amri ya 9. So wewe na mimi tangu tumboni tumekuwa tukisema uongo. Ina maana tumerithi dhambi ya Adam na pia tumevunja amri za Mungu tukiwa tumboni. Elewa tafadhali. Ukiwa tumboni, mimi nikiwa tumboni, Adam aliasi, dhambi ikaingia kwa moyo wako, ukawa mwenye dhambi. Waelewa Moses, ukawa mtoto wa shetani ukiwa tumboni. Na ukiwa tumboni pia ukawa muasi. Mwasi ni mtu ambaye amevunja amri za Mungu. Mwasi, Mungu anasema usishuhudie jirani yako uongo. Mungu anasema tangu tumboni wewe umeshuhudia uongo. So tumboni tumefanya maovu mangapi? Mawili. Kuna dhambi tumerithi kwa baba anaitwa Adam na tumesema uongo tangu tumboni, inamaanisha tumevunja amri ya nani? Amri ya Mungu tangu tumboni. So tangu tumboni sisi ni wenye dhambi kwa kurithi dhambi, na pia ni waovu kwa kudanganya, waasi kwa kuvunja amri za Mungu. Then ukizaliwa tuko kwa kifungo cha shetani, ina maana shetani amekukamata. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8. Shetani amekukamata, wewe ni wake, mimi ni wake. Nitatoka vipi kwa mikono ya ibilisi shetani, kama vile Musa alivyotoka katika mikono ya shetani? System ni ya Mikaeli. Njia ya imani ni ya Mikaeli, venye Mikaeli alimshinda shetani na akachukua mwili wa Musa akimwambia shetani, Bwana Yesu Kristo akukemee. Yesu akutane na shetani, Yesu amkemee shetani. Mikaeli achukue mwili wa Yesu Kristo, samahani, achukue mwili wa Musa kupitia Yesu kumkemea ibilisi. Yeah. Dhambi imekukamata, shetani amekukamata. Wewe ni mtoto wa shetani, mimi ni mtoto wa shetani tukizaliwa. Nitatokaje katika hii mikono ya shetani? Nitarejelea tena. Mikaeli alisimama na shetani wakipigana kwa ajili ya mwili wa nani? Wa Musa. Shetani ameushika. Sawa, anaudai. Huenda Mikaeli pia ameushika na anaudai. Sawa. So Mikaeli anajua nguvu zake ni chache akilinganisha na jina la nani? Yesu Kristo. Anajiondoa, sisemi anaacha mwili, lakini anajiondoa kwa kiroho, alafu anasema Yesu sasa anamconnect Yesu direct na nani? Na shetani. So vita vinakuwa ni Yesu na shetani. Alafu tumeona venye Yesu anamkemea shetani. Anaambia ondoka hapa ibilisi. Na shetani anafanya nini? Anaondoka. So Mikaeli anabaki na mwili wa nani? Wa Musa. Mikaeli anapata ushindi. Mimi na wewe tukizaliwa ni watoto wa shetani. Shetani ametukamata aidha kwa uzinzi, kwa ulevi, kwa pombe, kwa chuki, kwa hasira, kwa faraka, Chochote kile kiovu umezuiwa hapo, mpaka ile dhambi ya Adamu umezuiwa. Utashindaje huyu shetani? Hiyo ndio njia tunaitafuta hapa kwa uwezo wa Mungu, tunaiangalia na Mungu akufunulie. Kwa kujiondoa, sawa, na kuweka imani yako yote kwa jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo, ili dhambi iliyokuja na shetani ioshwe, iondolewe na shetani katika maisha yako na yangu, ashindwe. Hiyo ndio connection. Ni wewe kuweka imani yako kwa damu ya Yesu Kristo, Moses. Ni mimi kuweka imani yangu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani atashindwa, dhambi itashindwa. Ndio hivyo. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 8.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Mpaka hapa. Sasa maisha tangu tumboni sisi ni wa nani? Ibilisi. Ina maana maisha hauoni, lakini huoni Moses. Ibilisi amekushikilia hivi na anasema wewe ni wake. So unang'ang'ana, anakuangalia tu. Hauwezi. Hauwezi. Ndio maana maisha yanakuwa hivi, yanakuwa hivi, yanakuwa hivi. Lakini kuna siri yule ambaye alimshinda Ibilisi. Kuna jina umepewa, kuna damu umepewa. Kuna damu ambayo Mikaeli alitumia. Weka imani yako hapo. Umesoma A peke yake.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Unaweza shuka 10. Soma A peke yake, alafu tusome 10. Tutarejea hapo hapo. Yeye atendaye dhambi ni wa Ibilisi 10.
Kwa jinsi tunaweza kujua dhahiri watoto wa Mungu pia watoto wa Ibilisi.
Kwa jinsi tunaweza jua watoto wa Mungu na watoto wa Ibilisi. Watoto wa Ibilisi ni wale wanatenda dhambi. Mtoto wa Ibilisi ni mtu ambaye anaogelea, yuko na dhambi ya Adam, alafu anaogelea katika maovu. Utampata kwa usherati, utamkosa kwa chuki. Utampata kwa utoaji wa mimba, utamkosa kwa matusi. Utampata kwa kutokuheshimu wazazi, utampata pia kwa ulevi, utampata kwa maisha ya anasa. Huyu ni mtoto wa Ibilisi, na Ibilisi amemzuia kama vile alikuwa amezuia mwili wa nani? Wa Musa. Na huyu mtoto hana nguvu ya kutoka. Lazima ajiondoe, alafu aeke imani yake kwa damu ya Yesu Kristo, ili Yesu Kristo aweze kukemea hilo dhambi na aweze kuosha hilo dhambi na kumkemea Ibilisi, aondoke katika vifungo vya Ibilisi. Imani kwa Yesu Kristo, imani kwa damu ya Yesu Kristo, imani kwa ile kazi, elewa, imani kwa ile kazi ambayo Yesu alikufanyia. Hiyo ndio inakupatia wokovu. Maithia, Moses, Faraja, Lydia. So Ibilisi ana watoto sawa sawa. So nimejiona ni mateka, umejiona ni mateka. Mathayo, jina tumepewa. Mathayo 1 mstari wa 21.
Mathayo 1 mstari wake wa 21, naye atamzaa mwana,
Mariamu atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu.
nawe utamuita. Kwa nini Yesu anazaliwa? Yesu anavaa mwili aje duniani, aje kumshinda shetani. Haumwezi shetani Moses, humwezi shetani Maithia, hatumwezi shetani, simwezi shetani. Mikaeli hakumshinda shetani kwa nguvu zake, alitumia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Yesu anavaa mwili, Yesu anavaa mwili aje kufanya nini? Aje kuharibu kazi ya shetani katika moyo wako na moyo wangu, twende huru. Yesu anakuja kumpiga shetani. Yesu anakuja kumshinda shetani kwa niaba yako. Ukiona Yesu anakuja duniani, usione ni ukawaida. Jua ni wewe uko kwa kifungo cha shetani na mimi, na hatuwezi kutoka. Tunamhitaji Yesu aje atuokoe. Savior. Weza isoma?
Naye atamzaa mwana,
Naye atamzaa mwana,
nawe utamwita jina lake Yesu.
nawe utamwita jina gani?
Yesu.
Yesu. Hili ni jina ambayo Mikaeli alitumia. Yes. Endelea.
Kwa maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kutoka dhambi Zao.
Kwa maana yeye Yesu ndiye atakaye waokoa watu wake kutoka kwa dhambi zao. Yesu anavaa mwili, anaingia kwa Mariamu aje akuokoe kutoka kwa dhambi, aje kumshinda shetani, aje kumkemea shetani, ili uende huru, ili niende huru. Yes. Matendo ya Mitume 4:12. Mtoto huyo aliitwa Yesu. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 12.
Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yoyote,
Wokovu ni kusamehewa dhambi. Yesu anazaliwa ili usamehewe dhambi. Mungu anasema hakuna wokovu kwa jina la mtu ama mwingine yoyote,
kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu
hakuna jina jingine chini ya mbingu tulilopewa sisi na wewe ulilopewa
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
litupasalo sisi kuokolewa. So utaokolewa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. 4:30.
Matendo ya Mitume 4 mstari wake wa 30. Nyoosha mkono wako ili kuponywa magonjwa.
Nyosha mkono wako ili kuponywa magonjwa.
Nyoosha mkono wako ili kuponya wagonjwa
Nyosha mkono wako ili kuponya wagonjwa na kutenda ishara, miujiza
na kutenda ishara, miujiza kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu.
kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu.
Amen.
Ishara. Wokovu ni ishara. Wokovu ni miujiza. Wokovu ni miujiza. Mungu anasema kwa jina la Yesu Kristo hiyo miujiza itafanyika. Utakapokuwa unasikia ile kazi ambayo jina Yesu amekufanyia, utakapokuwa unasikia miujiza itafanyika. Kwa nini? Ili jina la Yesu Kristo miujiza inafanyika. Rejelea tena tafadhali.
Nyoosha mkono wako
Nyosha mkono wako.
ili kuponya wagonjwa na kutenda ishara,
Nyosha mkono wako. Kwa mkono ni kunyosha na kupata uponyaji. Tunaambiwa pia nyosha sauti yako, paza sauti yako
ili kuponya wagonjwa
ili kuponya wagonjwa, kuponya wagonjwa na kutenda ishara, ishara ile ya Yona.
na kutenda ishara.
Yesu walikuwa wanataka ishara. Yesu aliwaambia hakuna ishara mtapewa nyinyi kizazi cha nyoka, nyinyi kizazi cha uasi, isipokuwa ishara ya Yona. Yona alifanya nini? Aliingia kwa tumbo ya samaki, si ndio? Akashuka chini ya bahari, siku ya tatu akatapikwa. Ni ishara ya kufa kwa Yesu Kristo, kuzikwa kwa Yesu Kristo na kufufuka kwa Yesu Kristo. Ni ishara ya wokovu. Mungu anasema katika wokovu ni ishara, na ishara ambayo Mungu anasema itafanyika kwako, itafanyika kwangu, itafanyika kwa ulimwengu mzima, ni kupitia jina la Yesu Kristo, ishara ya wokovu. Endelea. Ianze tena.
Nyoosha mkono wako ili kuponya wagonjwa, kutenda ishara na miujiza
Nyosha mkono wako ili kuponya wagonjwa na kutenda ishara na miujiza
kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu.
kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu. Miujiza, ishara. Miujiza, ishara.
Miujiza na ishara kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu.
Miujiza na ishara kwa jina la mwanao mtakatifu Yesu. Hilo ndio jina unaokolewa nalo.
Amen.
Hilo ndio jina unaokolewa nalo.
Amen.
Hilo ndio jina unaokolewa nalo.
Walipokwisha kuomba,
Walipokwisha kuomba,
mahali walipokuwa wamekutanika
mahali walikuwa wamekutanika pakatikiswa,
pakatikiswa, wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wote wakajazwa na Roho Mtakatifu,
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. So neno hilo ndio neno ambalo liko na wokovu ndani. Unaposikia neno linapohubiriwa kuhusiana na Yesu Kristo, ile kazi amefanya, ndani yake ndio kuna wokovu. Mungu anataka goti lako liko chini.
Goti lako liwekwe chini sahihi, alafu ukiri mbele za Mungu kutoka kwa moyo wako ile kazi Mungu atakuonyesha Yesu amekufanyia, na uiamini katika moyo wako, na huo ndio wokovu. Ukiangalia kitabu cha Wafilipi 2:10, kuweka goti chini inaweza maanisha njia mbili. Inaweza maanisha katika njia ya mwili, venye nimeweka magoti chini, njia ya mwili, lakini pia njia ya moyo. Kuweka goti chini ni njia ya kunyenyekea. Waelewa? So moyo wako unyenyekeze. Moyo wako unyenyekeze katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Alafu kukiri huwa inatoka kwa moyo. Mungu akuonyeshe damu ya Yesu Kristo ilikufanya nini na jina lake lilikufanyia nini. Uende huru. Naweza soma Filipi 2 mstari wa 10. Weka moyo wako chini kwa jina la Yesu Kristo.
Ili kwa jina la Yesu,
Ili kwa jina la Yesu
kila goti lipigwe,
kila goti, kila goti lipigwe,
na vitu vya mbinguni
na vitu vya mbinguni
na vya duniani na vya chini ya nchi
na vya duniani na vya chini ya nchi. Mungu anasema kila goti
lipigwe.
Kila goti lipigwe. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha nini? Kila goti lipigwe. Ina maana siongei kuhusiana na magoti ya mwili, licha kuwa Mungu anaongea pia kuhusiana na magoti ya mwili kama venye nimepiga magoti, lakini Mungu anamaanisha moyo wako ushuke sasa chini ili umwite Yesu Kristo Bwana kwa ile kazi ambayo Mungu atakuonyesha kwa maandiko sahihi. Nishuke nikubaliane na ile kazi ambayo Yesu amefanya. Nishuke, nisijiangalie penga, niangalie ile damu. Lazima ushuke chini uangalie damu ya Yesu Kristo. Lazima nikubaliane, lazima niamini, lazima utrust kwamba damu ya Yesu Kristo na jina lake umeliamini ndio linakupeleka paradiso, na uko na ujasiri ukifa leo unaingia paradiso kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo na jina lake. Mstari wa 11.
Na kila ulimi ukiri ya kwamba
Na kila ulimi ukiri ya kwamba
Yesu Kristo ni Bwana,
Yesu Kristo ni Bwana,
na utukufu wa Mungu Baba.
na utukufu wa Mungu Baba. Yeah. So tukiangalia kitabu ya Isaia, Mungu alichukua maovu yako. Hatuko mbali kumaliza. So Mungu anataka ukneel down, yani moyo wako ushuke kwa hii kazi ya Yesu Kristo. Moyo wako ushuke, magoti yako yapigwe, moyo ushuke. Alafu kutoka kwa moyo ukiri, si kukiri tu kwa mdomo, kutoka kwa moyo ukiri. Kukiri ni kukubaliana na ile kazi ambayo tunaiangalia. Isaia 53 mstari wa 6, Mungu alichukua maovu yako yote. Yesu ashazaliwa, akaweka kwa Yesu Kristo. So Mungu anataka uamini hiyo. Yesu ndio ile sadaka ambayo Mungu alikutolea kwa ajili ya dhambi zako. Yohana 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu. Ni wewe, ulimwengu ni mimi. Mungu alikupenda
hata akamtoa mwanawe kipekee,
hata akamtoa. Huyu ndio mwenye damu, huyu ndio mwenye jina, huyu ndio anamkemea shetani, huyu ndio anakemea maovu na dhambi zinakimbia. Huyu ndio Mungu alimtoa. Huyo ndio Mungu alimtoa mwana wake wa kipekee ili kila mtu atakayemwamini huyo Bwana asipotee, bali awe na uzima wa milele.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Dhambi ishindwe, shetani ashindwe, jehanamu ishindwe, mauti ashindwe, ziwa la moto lishindwe, kwa kumwamini Yesu Kristo, ile kazi amekufanyia. Si jina tu hapa kwa ufahamu, ni ile kazi alikufanyia ije kwa ufahamu wa moyo wako uiamini. Ile kazi amekufanyia ni kazi gani? Isaia 53 mstari wa 6.
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu. Mungu anasema kila mmoja wetu, mimi nimegeukia, wewe umegeukia, hatuko kwa njia ya Mungu ambaye ni Yesu Kristo, tumegeukia njia yetu sote.
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
Licha ya kuwa hauko kwa njia ya Bwana, Mungu akaja akachukua maovu yako na yangu yote, Moses, yote Mungu akachukua akaweka kwa Yesu Kristo. Huyu ndo anamkimbiza shetani, huyu ndo anamshinda shetani, huyu ndo anashinda dhambi, huyu ndo anashinda mauti, huyu ndo anashinda maovu, yeye ndo anashinda ziwa la moto. Dhambi zako hauziwezi, Mungu akazichukua.
Maovu yako hauyawezi, mimi siyawezi. Mungu akayachukua akayaweka kwa Yesu ambaye anayaweza.
Amen.
Akaweka kwa Yesu Kristo. So wewe yaeke kwa Yesu Kristo kwa kuamini. Mungu aliyatoa akaweka kwa Yesu Kristo. Yes. Uamue ubebe container, hauwezi. Mambo ile lazima utaibeba. Mungu aje achukue hii container aiweke kwa Yesu. Bado utaamini umeambiwa ubebe container? Hautaamini kwa sababu Yesu anakubebea. Mungu anataka uamini Yesu amekubebea maovu yako yote. Yote kabisa. Maovu ni nini? Maovu ni yale umetenda kwa mwili. Maovu ni yale yote ambayo umetenda kwa mwili. Yote hayo ndio maovu. Yesu ameyabeba. Uzinzi wako Yesu amebeba. Wangu amebeba. Chuki amebeba. Hasira amebeba. Uongo amebeba. Wizi amebeba. Umalaya amebeba. Ushirikina amebeba. Kiburi amebeba. Upumbavu amebeba. Matusi amebeba. Utoaji wa mimba amebeba. Kila kitu ambacho umewahi kufanya tangu tumboni ukidanganya, Mungu amechukua akaweka kwa Yesu. So uko huru kwa hapa.
Amen.
Kwa sababu ya Yesu Kristo. Sio pia dhambi, dhambi ni ile tumezaliwa nayo. Yohana 1:29, Mungu alichukua dhambi. Dhambi ni ile umezaliwa umeirithi. Kuasi neno la Bwana, kwenda kinyume na neno la Bwana. Adam alipoenda kinyume na neno la Bwana, hiyo ndio ilikuwa dhambi ambayo mimi na wewe tumerithi. Mungu alichukua hiyo dhambi akaiweka kwa Yesu Kristo. Yesu akaibeba. Yohana akakwambia, Yohana ni firstborn, Yohana ni mkuu kati ya wote wamezaliwa na wanadamu. Yohana akakwambia wanadamu wote wamsikize Yohana. Ushuhuda wake ni kwamba dhambi yako imewekwa kwa Yesu Kristo. Mtazame Yesu Kristo sasa. Naweza kusoma?
Yohana 1:29, siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema,
Siku iliyofuata Yohana alimwona Yesu akimjia akasema, tazame Yesu
tazama mwana kondoo wa Mungu
mwana kondoo wa Mungu
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuae. Yesu akachukua dhambi yako.
Amen.
Yesu akachukua dhambi yako personal. Yesu akaichukua. Yesu akaichukua. Yesu yeye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Ukatoka kwa njia yako ukaingia kwa njia yake. Yohana 14 mstari wa 6. Yesu anasemaje?
Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu akasema,
Yesu akasema, yeye sasa ndiyo njia, yeye ndiyo kweli na yeye ndiyo uzima.
mimi ndimi njia, kweli na uzima. Hakuna mtu aweza kuja kwa Baba
Hakuna mtu ambaye anaweza kwenda kwa Mungu
isipokuwa amepitia kwangu.
isipokuwa amepitia kwa nani? Yesu Kristo. Yesu alipochukua dhambi alizipeleka msalabani. Yesu anakuambia hakuna njia nyingine. Maithia, hakuna njia nyingine isipokuwa Yesu Kristo. Yesu ndiyo njia. Yeye anasema hakuna mtu, hakuna mtu atakayeenda kwa Baba na njia nyingine. Yohana 10 mstari wa 4, Yesu anaongea kuhusiana na nini? Kabla tujatoka Yohana 4:10.
Yohana 10 mstari wa 4. Akiisha kuwatoa wote nje, hutangulia mbele yao na kondoo mfuata, kwa kuwa wanaijua sauti yake.
Yeah. Yesu anasema amechukua dhambi zako. Je, wajua sauti ya Yesu? Sauti ya Yesu ni kusikia na kufata maitha, kwenda na Yesu msalabani ukiamini kwamba dhambi zako amezichukua, maovu yako Moses amezichukua. Anasema kondoo wake wanamfuata na kusikia sauti yake. Rejelea tena tafadhali.
Akiisha kuwatoa wote nje,
Yesu akishawatoa wote nje, Yesu tangulia mbele yetu akielekea Golgotha,
hutangulia mbele yao na kondoo mfuata, kwa kuwa wanaijua sauti yake.
na kondoo humfuata Yesu kwa kuwa wanajua sauti yake. Sauti yake ni kwamba yeye ndiyo njia. Sauti yake yeye amechukua dhambi zako. Sauti yake hakuna jina lingine utaokolewa nalo isipokuwa lake. Sauti yake ni kwamba amechukua mizigo yako ya dhambi na yangu na uovu, na anaelekea msalabani. Tumwamini na tumfuate.
Anasema kuna njia nyingine. Mstari wa 10, samani, mstari wa 9.
Mimi ndimi lango,
Yesu ndiyo lango.
yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu
Yoyote anaingia zizini kwa kupitia kwa Yesu Kristo
ataokoka,
atafanya nini? Ataokoka. Yesu ndiyo lango, mahali dhambi zangu zinawekwa, dhambi zako zinawekwa. Ili uweze kuingia ukakutane na Mungu, lazima dhambi ziondolewe. Ni kama hizi supermarket, ukiingia na kitu kama silaha, panga, watakuskani, italia titi titi titi, utaambiwa boss, kaa kando. Watatoa ile panga, watakwambia kama tunataka kuingia huku ndani lazima panga ibaki wapi? Ibaki hapa mlangoni. Hata kuruhusu ingie na panga. Yesu anasema yeye ndio mlango wa kuingia mbinguni, yeye ndio mlango wa kuingia paradiso, yeye ndio mlango wa kuingia kwa Baba. Na tuko na dhambi, tuko na vile puzi, uko na vile puzi. Yesu anakuambia lete mizigo yako kwake, mwamini yeye kwa dhambi zako, mwamini yeye kwa maovu yako, yeye atabaki nazo, ataziosha. Wewe utapita huo, mimi nitapita huo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndo anasema pumziko, dhambi zako uamini kwa Yesu Kristo. Waweza rejelea?
Mimi ndimi lango, yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwangu
Yeye ndio lango. Yeyote anayeingia zizini kwa kupitia kwa Yesu Kristo ataokoka,
ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho.
ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Twaingia vipi kwa hili lango? Mwamini Yesu na dhambi zako maipya. Moses, mwamini Yesu na dhambi zako zote na maovu yako yote, na mwingine yote. Mwamini Yesu na dhambi zako zote zikiwa kwake, sasa yeye ataziosha na atamshinda shetani, utahesabiwa free, haki.
Amen.
Waelewa? Na utapewa amri ya kuishi maisha matakatifu. So kwa kuoshwa, Yesu alipeleka msalabani dhambi zako na zangu, Mungu akazihukumu. Tutasoma vitabu viwili, tutatamatisha kwa uwezo wa Mungu. Warumi 8 mstari wa 3. Hapo ndio mahali ulihukumiwa, dhambi zako zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo, dhambi zangu zilihukumiwa kwa mwili wa Yesu Kristo. Unaweza soma tafadhali.
Kitabu cha Warumi 8 mstari wake wa 3.
Warumi 8 mstari wake ni wa 3.
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
Kwa maana kile ambacho sheria haikuwa na uwezo wa kufanya,
kwa vile ilivyokuwa dhaifu katika mwili,
kwa vile sheria ilikuwa dhaifu katika mwili,
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi,
kwa mfano wa mwanadamu mwenye mwili ulio wa dhambi, na kwa ajili ya dhambi,
na kwa ajili ya dhambi yeye alihukumu dhambi katika mwili.
kwa ajili ya dhambi Mungu alihukumu dhambi. Kwa ajili ya dhambi Mungu alihukumu dhambi zako na dhambi zangu, maovu yako na yangu, Mungu alizihukumu kwa mwili wa Yesu Kristo. Yaani dhambi zako zote, dhambi ulizozitenda na dhambi uliorithi, maovu uliyoyatenda, Mungu aliweka kwa Yesu na akayahukumu. Yesu akihukumiwa, damu ilimwagika. Damu ikimwagika, dhambi zako na zangu zinaoshwa katika ile damu. Yesu msalabani anasema imekwisha. Ili uamini damu yake kwamba dhambi zako zimeoshwa na uanze maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu. So Mungu akihukumu, misumari ikipigwa, mijeledi ikipigwa, damu inatoka kwa kichwa, damu inatoka kwa uso, damu inatoka kwa mgongo, damu ilitoka kwa miguu, damu ilitoka kwa mikono, damu ilitoka kwa ubavu, damu ilitoka kwa mgongo. Hizi ni damu, damu, damu. Damu zote hizi zinatoka ili dhambi zako zote na dhambi zangu zote na maovu yako yote na maovu yangu yote yaoshwe ndani ya hiyo damu ili uweze kwenda huru.
Amen.
Hiyo ndio damu ilimshinda shetani mbinguni. Neno la ushuhuda, Mikaeli aliyeka imani kwa hiyo damu na akamshinda shetani na dhambi. Na Mungu anakuita uamini hiyo damu ambayo ilimwagika. Tukimalizia Mathayo 26:28, hiyo damu ilifanya nini?
Niamini nini kwa hiyo damu ya Yesu Kristo? Nikubaliane na nini katika hiyo damu ya Yesu Kristo? Ili hata leo mwili wako ukiachana na nafsi, uko na assurance na uhakika kwa damu ya Yesu Kristo kwamba kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, Yesu ni mwamba ulio imara, mwamba ulio salama. Yaani unaondoka duniani ukiamini kwamba kwa damu ya Yesu Kristo waenda mbinguni kukaa katika kifua cha Abrahamu.
Amen.
Yeah, hiyo ndio imani Mungu anataka uwe nayo, niwe nayo. Damu. Damu ilimfukuza shetani kutoka wapi kuja wapi?
Kutoka mbinguni kuja chini.
Elewa hii. Damu ilimfukuza shetani kutoka wapi kuja wapi?
Kutoka mbinguni
Yes. Shetani alikuwa na nini ndani?
Damu.
Dhambi. So dhambi ilitolewa mbinguni ikaletwa Dhambi ilitolewa mbinguni ikaletwa Kupitia nini?
duniani. duniani. Damu ya Yesu Kristo na neno la ushuhuda.
Yes. Sasa angalia kile kitu Mungu anakuambia. Duniani uko na dhambi. So lazima iende vice versa. Lazima dhambi itolewe ndio uende wapi? Uende mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile vile dhambi ilikuwa mbinguni na kwa damu dhambi ikatolewa ikawekwa duniani. So duniani tuko na dhambi. So lazima niamini damu duniani ya Yesu iondoe dhambi ili mimi naye niende wapi? Uende mbinguni. Hiyo ndio system. Hiyo ndio formula Mungu anakupatia. So ili niende mbinguni, nipae niende mbinguni, lazima niweke imani kwa damu ya Yesu Kristo 100%. Lazima uweke hivyo na utapaa kwenda mbinguni.
Amen.
Ya mara kwanza ilifanya hivyo na huku pia inafanya vice versa. So weka, mhubiri hawezi kukulazimisha. Kile ambacho unasikia, kiamini hicho. Kubaliana na hicho. Wewe mwenyewe peke yako, personal, individual, umeelewa nini? Umefunuliwa nini kwa damu? Ilitoa dhambi mbinguni ikaletwa chini. So ili uende mbinguni lazima pia hiyo damu iondoe dhambi hapa duniani ili ndio uende wapi? Uende mbinguni. Kile dhambi kilikuwa mbinguni kilioshwa kwa damu kikaletwa duniani. So ile dhambi ambayo iko duniani ndani ya moyo wako na wangu inafaa ioshwe ili huyu mwanadamu aende wapi? Aende mbinguni. Amini hiyo damu ya Yesu Kristo. Naweza kusoma na mimi vile vile nizidi kuiamini.
Mathayo 26 mstari wa 28.
Naam.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano. Hii ndiyo damu ilimshinda Ibilisi. Hiyo damu hiyo hiyo ndio inamwagika kwa ajili yako Maithia, kwa ajili yako Lydia, kwa ajili yako Faraja, kwa ajili yako wewe ambaye unasikiza mafundisho haya, kwa ajili yako Moses. Damu hiyo hiyo ambayo ilimshinda Ibilisi na malaika zake, ndio Yesu anasema inaenda kumwagika ili
Hii ndiyo damu yangu ya agano
hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo kwa ajili ya wengi
kwa ondoleo la dhambi.
ili upate ondoleo la dhambi kwa damu hiyo.
Amen. Amen.
Hivyo ndio Mungu anasema, Yesu anasema hivi. Damu imemshinda shetani. Yesu anasema sasa hii damu yake inaenda kumwagika, ishinde dhambi, uiamini dhambi yako iondolewe.
Amen.
Yesu anasema hivi. Tuamini, tuombe. Ee Mungu wa Abrahamu, wa Isaka na Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Tumejinyenyekeza Bwana chini ya magoti yako. Magoti yetu Bwana tumeweka chini, hata mioyo yetu tumeishusha chini kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo Bwana, kwa ajili ya jina la Yesu Kristo Bwana. Mungu nasema unawafunulia walio watoto wachanga. Mungu tusaidie Bwana. Ulisema utatuacha mayatima Bwana, umetuachia Roho Mtakatifu Bwana. Nashukuru kwa Roho Mtakatifu anavyotuongoza Bwana. Cha kupitia Roho Mtakatifu Bwana, maiti ya Bwana akapate wokovu wa kibibilia Bwana. Wacha Moses akaokoke Bwana. Wacha Lydia Bwana akaokoke Bwana. Wacha Faraja Bwana akaokoke Bwana. Wacha watu Bwana katika Afrika hii Bwana kupitia mafundisho yako akaokoke ee Mungu. Wacha watu ulimwenguni mzima Bwana wakaokoke Bwana. Hatuna nguvu, hatuna uwezo Bwana.
Tunajitoa tu chini Bwana, kama vile Mikaeli Bwana alijitoa chini, alafu akamhusisha Yesu katika hali ya kupambana na Ibilisi Bwana. Mungu, pia sisi tunashuka chini kwa ajili ya nafsi kuokolewa Bwana. Tunajitoa, tunatoa mafundisho, tunatoa kiburi, tunatoa chochote ambacho ni chetu Bwana. Wacha Yesu Kristo Bwana akaokoe nafsi ye Bwana. Yesu uliyekaa mkono wa kuume wa Mungu, tuhurumie Bwana. Neno lako umelipanda, wacha Bwana wewe mwenyewe ukalikuze. Na ukilikuza Bwana, tutakuregeshea sifa na utukufu siku zote milele daima Bwana. Kumbuka kila jina katika kitabu cha uzima wako Bwana. Tusaidie e Yesu Kristo, tuhurumie e Yesu Kristo, tusaidie katika yote na vyote Bwana. Hatumwezi Ibilisi Bwana, tufundishe jinsi Mikaeli alivyomshinda, ili sisi pia Bwana tutumie mbinu hiyo hiyo Bwana, kupitia neno lako Bwana, kwa kujitoa na kuamini jina lako na kuamini damu yako Bwana. Nenda ukajitukuze Bwana. Yale hatujaomba Bwana, naomba mwombezi wetu ni Kristo Yesu azidi kutuombea kupitia Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu tumeomba hata tukiamini. Amen. Sema neema. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Sema Baba yetu. Father what in heaven, hallowed be your name, your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptations, but deliver us from the evil one. For thy is the kingdom, the power, and glory are yours forever and ever. Amen. Asante Yesu.